المطر، وحج حاج واعتمر، ولبى وحلق ونحر، وطاف بالبيت العتيق وقبل الحجر، وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Palisema maneno ya hakima: وابن اللبون إذا ما لز في قرن لم يستطع صولة البذل القناعيس. Kwa namna ya hadhara ilivyopakata wasomi, ilivyopakata wana wazuoni, ilivyopakata mashekhe, basi ilikuwa ni vyema sisi tukae kitako tuwasikilize wao na tuchukue miongozo kutoka kwao. Lakini kutokamana na nidhamu na ratiba na mipango ambayo kwamba iliyo vijana wa Mkamasini, basi kura imeanguka kwangu mimi kijana chenu. Asa insha Allahu taala itakuwa kusimama kwangu mbele yenu ikawa ni katika kupata saada na ikawa kupata kutengenekewa katika dunia yangu sote kwa ujumla insha Allahu taala. Hakika tumekusanyika katika kumzungumza, kumueleza na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na majalis kama haya ambayo kwamba tunakusanyika katika nidhamu kama hizi, basi ni majalis ambayo yenye kuhitajika mno kwa sisi Waislamu au kwa sisi ambao kwamba tunaomfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi tusiwe tunakusanyika katika kumzungumza na kumueleza na kulinyanyua jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo mtume huyu ndiyo sahibul hub, yeye ndiye mtume wa mapenzi. Aliwalea watu, akawakusanya watu, akawaeka karibu na yeye katika hali ya mahaba. Na sisi ambao kwamba tupo hapa, huwa ummatu au hiya ummatul mahabba, ni umma ambao kwamba umejawa mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama kuashiria yeye alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim, kadhalika na Imamu Ahmad katika musnadi yake, akisema inna ashadda ummati li hubban yakununa ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa malihi. Mtume anasema hakika katika watu ambao kwamba watakaokuwa na mapenzi yaliyopindukia kwangu mimi ni wale kaumu katika umma wangu ambao watakaokuja baada yangu mimi. Hali yao itakuwaje? Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yawaddu ahaduhum, atatamani mmoja katika hao watakaokuja baada yangu mimi ya kwamba anione mimi kwa kufidia watu wake pamoja na kufidia mali yake. Yani kwa hali yoyote yeye atapambana katika kutafuta ama kuuona uso wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndivyo inavyoonyesha ya kwamba tumetoka majumbani mwetu, tumekuja hapa, lengo tunatafuta namna gani tutatengeneza na tutajenga taalluqi ya sawasawa baina ya sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala al-itlaq hatutaweza kutengeneza taalluq na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi isipokuwa tutakapokuwa tuna mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kutoka kwetu tukaja katika makawanda kama haya ama viwanja kama hivi, basi ni ishara tosha ya kwamba nyoyo zetu zimeshonana mapenzi na huba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndipo moja katika al-arifina billah As-Sayyid Abul Abbas al-Mursi anasema, al-anbiya'u ila umamihim ata'un, hawa manabii waliopita wote basi huwa ni sehemu ya ata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile nyumati zao. Wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadiyatun, lakini huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni zawadi, ni special gift kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Akaendelea kusema, wamal farqu baina atiyatun wa hadiyah, basi tunapata tofauti gani, tunaelewa tofauti gani baina ya kilma atiya na kilma hadiya? Akasema atiyatun lilmuhtajin wa hadiyatun lilmahbubin. Atiya ni kwa wale ambao kwamba waliomba wakapewa, walitaka wakapewa, lakini hadiya ni kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hukupa we hata hukuomba. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ndani ya hadithi, innama ana rahmatun muhdah, hakika ya mimi mtumi ni rehma ambayo kwamba iliyozawadiwa kwa watu. Kwa hivyo kuwa na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo linalotakiwa. Tunapotazama ya namna gani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi yalikuwa mapenzi yao kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radiyallahu anhu, moja ya masiku aliulizwa, vipi yalikuwa mapenzi yenu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akajibu, yalikuwa mapenzi yetu mazito, yalikuwa mapenzi yetu makubwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi kuliko mali zetu, kuliko watoto wetu, kuliko baba zetu, kuliko mama zetu, hata kuliko maji ya baridi kwa yule ambaye kwamba atakayekuwa ana kiu. Basi haikufikia dhati na ukubwa wa mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba mbalimbali walikuwa wana tofauti na walikuwa kila mmoja ana hali yake ya mapenzi katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifika baadhi ya masahaba hawali, hawanywi, hawana raha kwa sababu ya kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vile vile kufahamu dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu hadithi maarufu Abdullah ibn Abbas, pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya ibada zake za usiku, akaona atabaruki na yeye kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aungane naye katika kutekeleza ibada zile. Ikawa Abdullah ibn Abbas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza ibada zake, yeye akasimama upande wa kushoto wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi akamchukua kwa sikio lake akamweka upande wa kulia, akasali kwa idadi alizosali, kisha akasepa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akarejea anamuuliza Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ma sha'nuk, haya umefikwa na nini? Hali gani iliyokufanya mpaka wewe unikimbie ama uondoke usiendelee na mimi katika utekelezaji huu wa ibada? Akasema Sayyidina Abdullah ibn Abbas, hivi kweli yawezekanaje mtu mwenye hali ya kawaida kukaa pembeni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye mtume huyu ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ili yeye akae nyuma ya mtume, si pembeni ya mtume. Kwa hivyo alifahamu ya kwamba dhati ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utukufu wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mkubwa mno. Mtume akastaajabu na jibu kama hili, ndipo akamwombea dua akasema, Allahumma faqihhu fi ddin wa'allimhu at-ta'wila wat-tafasir. Na wengineo wengi ambao katika masahaba walikuwa wanaathirika juu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi cha hijra, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu anatoa mguu kwenda kumuaga bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, adhilli bilhijra, ewe Mtume wa Allah, nipe ruhusa mimi nigure nielekee zangu Madina. Mtume akamwambia, la ta'jal, usifanye haraka. Ya nini kufanya haraka? Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuchagulia mtu ambaye kwamba utasuhubiana naye katika hijra yako. Ikaja amri ya kwamba bwana Mtume naye agure. Kwa hivyo ilivyokuja amri hii, akaambiwa nani wa kugura naye? Ni Saidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Akaenda bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi mpaka katika nyumba ya Saidina Abu Bakar, akamwambia umirna bil hijra, sasa imeshatoka amri ya kugura, amri ya kuhama kutoka Makka kuelekea Madina tayari imeshapita. Saidina Abu Bakar nini alizungumza? Akasema, asuhbatu ya Rasulullah, hivi nasuhubiana na wewe katika hijra? Ikawa hana cha kufanya zaidi ya kumiminisha machozi ya furaha ya kwamba anasuhubiana na kuwa karibu na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake. Na Aisha akisimulia hadithi kama hii anasema, sikupatapo kumuona Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu akitoa machozi ya furaha kama kipindi hichi ambacho kwamba kasuhubiana na bwana Mtume katika hijra yake. Kwa hivyo watukufu wa Islam, mapenzi ndiyo asasi ya kila kitu. Tunapotaka sisi tutengenekewe, basi na tuelekeze mapenzi yetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abiyati nilizozisoma mwanzo ambazo kwamba za Imam Al-Busiri katika kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alianza kusema ya khaira man yammama al-afuna sahatahu, ewe mbora wa mtume ambaye kwamba wenye kukuzuru wewe huwa wanawania kawanda lako. Sa'yan, kuna wale ambao watakuwa wanakujia kwa miguu, wa fawqa mutunil ainuqir rusumi, na kuna wale ambao kwamba watakujia wewe hali ya kwamba wako katika migongo ya ngamia, ambao ngamia wale wenye kuacha athari katika matembezi. Akasema waman huwa al-ayatul kubra limu'tabirin, basi ni nani zaidi yako wewe mtume itakuwa ni aya ama itakuwa ni dalili kwa mwenye kuchukua mazingatio? Kuna mtukufu zaidi ya mtume? Na ndio Habib Ahmad bin Sumathi, kwa vile hakuna mtukufu zaidi ya mtume, akasema huwa aslu kulli fadilatin wa jamilatin, huna jambo zuri lolote, jambo bora lolote ambalo utakaloliona hili kwangu ni bora, hili kwangu ni zuri, hili ni tukufu, isipokuwa latokamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ambaye kwamba kakufunza utukufu, je, nafasi yake ni ipi?
alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo, waman huwa al-ayatul al-kubra limu'tabirin, basi ni alama gani na dalili gani ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wale watakaochukua mazingatio? Waman huwa an-ni'matul uzma limughtanimi, basi na neema gani ambayo itazidi neema ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba atakayetumia neema katika muda wake na katika nafasi zake? Hakuna zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa pindi tutakapokuwa tuna mapenzi, basi mapenzi yana dhawabit, yana vitu ambavyo vitaashiria ya kwamba wewe kweli una mapenzi. Kuna kusifu, kuna kufuata, kuna mambo kadha na kadha ambayo yataonyesha huyu ni mpenzi. Kwa hivyo kweli tumesikia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kumfuata huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana siku moja Thauban ibni al-Bujdud alikuja kwa Mtume na hali ya kwamba umebadilika uso wake, hali ya uso wake inaonyesha unyonge, inaonyesha udhaifu, inaonyesha ni mtu ambaye kwamba labda kafikwa na jambo zito kubwa. Kamkabili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuuliza, mbona imebadilika hali yako Thauban? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi sina magonjwa sina maradhi ambayo kwamba yanayonitatiza na kunisumbua, lakini kila nikikaa ninapokosa dakika moja kutokuona wewe, basi tayari nishajawa na simanzi, tayari huzuni zimenivaa. Na hapa ni katika hali ya kidunia, ninapokithirisha kufanya tafakuri zaidi huko akhera na kuona ya kwamba wewe Mwenyezi Mungu atakuweka pamoja na manabii katika pepo za juu, nimejaliwa mimi kuingia peponi, basi nitakuwa ni mtu wa chini, sitokuona. Je, sikujaliwa kuingia peponi ndo kamwe sitokuona tena. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikateremshwa aya kwa sababu ya Thauban, waman yuti'i llaha wa rasulahu faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i wa hasuna ulaika rafiqa. Ikawa ni tanisi aya kama hii, ikawa ni pumbao na liwazo kwa Thauban ya kwamba kumbe atakapokuwa na taa juu ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi awe na hakika ya kwamba atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kubwa zaidi, ikiwa tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi, basi na tukithirishe taa kubwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi. Ndio yule mshairi akasema, ya ashiqan dhata alhabibi wa husnaha in mata jismuka falhawa yuhyihi akthir alayhi min as-salati fa innaha hiya nuru qabrika indama ta'wihi. Ewe ambaye kwamba umepindukia katika kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, mapenzi yako ni hali ya juu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kutamani kuona uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In mata jismuka, fahamu ya kwamba kiwiliwili chako kitakapokufa, ikiwa ni hisa wa maana, falhawa yuhyihi, basi mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yatahuisha kiwiliwili chako. Akthir alaihi min as-salati fa innaha, basi fanya wingi wa kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani huku kumsalia Mtume hiya nuru qabrika indama ta'wihi, ni nuru itakuwa ya kaburi yako pale ambapo kwamba utakapoingizwa katika mwanandani. Kwa hivyo watukufu wa Islam, Rabi'in al-Anwar tayari imeingia, mwezi wa Mtume na mwezi wa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila majalis ambazo kwamba tutakuwa tunahudhuria katika kuonyesha taa yetu kwa mtume wetu, basi ni kukithirisha sala na salamu kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.